Stumai, hongera sana kwa ushindi, bendera ya Tanzania umeitetea. Na tuambie kwanza, una furaha kiasi gani kubakisha ushindi kwenye ardhi ya Tanzania?
Bwana, furaha siwezi hata kuhadisia. Yaani kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa na vipingamizi vingi sana, na ndio maana mchezo wangu leo hata nimebadilisha kwa sababu nilikuwa na tension kubwa, na ila yote kwa yote napenda kushukuru kwa sababu nimeshinda. Kwa sababu ilikuwa pambano langu kubwa ambalo ni mwanamke ambaye ilikuwa pekee nimecheza main card ambao watu wote walikuwa wananiangalia mimi, hasa hususa wote wa Tanzania. Maana mimi ndio nilikuwa nimelibeba taifa na huu ulikuwa mwezi wa wanawake, nilitaka kuufunga mwezi vizuri kabisa. Sasa lakini nashukuru nimeshinda vizuri.
Ukumbi ulikuwa kwako leo, kila mtu alitamani kuondoka na KO. Nini kimetufelisha Stumai?
Bwana, tension ilikuwepo kubwa sana kwa sababu siwezi hata nikasema sana. Ila kikubwa tu nashukuru kuwa nimeshinda.
Umefanikiwa kuibuka malkia wa ulingo mwaka huu wa 2023, pambano hili la kwanza kwa upande wa wanawake. Pengine kitu gani hasa umekiona kwa mpinzani wako ambaye ni
Mpinzani wangu sijaona kitu chochote. Ana mabadiliko, tuseme labda alikuwa ni mtembeaji, hakuna yeye mchezo wake yeye ni wa kusimama sehemu moja. Sasa mimi nikajikuta kama nimeiga mchezo wake, kwa sababu mimi sio mchezo wangu wa kusimama, mimi mchezo wangu wa kupiga na kutembea. Lakini kutokana na tension nilikopo nayo ikabidi niingie katika mchezo wake. Ila kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda vizuri na nimecheza vizuri, kwa sababu hakuna yeye ngumi ambayo alonipiga mimi usoni. Target zote mimi nilikuwa nampiga usoni. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeye anasema alikuwa anajua kwamba anakuja kwa ajili ya raundi 10 lakini zilikuwa 8. Wewe ulisaini mkataba wa raundi ngapi?
Mimi raundi zilikuwa ni 10 na ilikuwa ni mkanda, ila sijajua mabadiliko yametokea wapi. Imekuwa tumecheza raundi 8 sasa, sio mkanda wala sio bingwa.
Ulikuwa disappointment kwa kile ambacho kimetokea?
Hapana.
Ila ulitamani kuondoka na mkanda. Sababu kama hivi kushinda
Kabisa. Yani na ndio ilikuwa ni ndoto yangu na ilikuwa yani sijui leo ningeshinda, sijui hata ningehadisia vipi, kwa sababu nimebahatika kwenda South Africa kucheza main card pia, ila nikawa nimepoteza kutokana na injury ambayo nilopata. Ilikuwa ni mkanda pia. Sasa leo kama pambano hili nimebahatika kucheza kwetu Tanzania, maana nilishiriki South Africa pia, ilikuwa ni siku ya wanawake, ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana. Lakini leo nimepata bahati mwezi wa 3 ilikuwa ni kwetu Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo nilitegemea nitapata mafanikio makubwa, hasa hususan kama ni mkanda. Ilikuwa ni ndoto yangu siku moja nije kumiliki mkanda. Ila sijajua sababu ambazo zilizotokea mpaka mkanda ulikuwa hakuna na raundi pia kupunguzwa. Ila yote kwa yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
neno lolote kwa waandaaji pengine pambano?
Napenda tu kuwashukuru kwa sababu sikutegemea kama itawahi kutokea Tanzania kuwa na mapambano ya kike yote kuanzia buti ya kwanza mpaka buti ya mwisho, hasa hususan na mekadi ikawa ni wa kike. Kwa hiyo pia napenda kumshukuru sana Dr. Adija na Kwame Sport Promotion, bila kusahau Just Fit wote na wadhamini wote wote waliokuwepo waliodhamini pambano hili kuelekea mpaka mwisho, bila kusahau Puff Entertainment kwa msaada wao mkubwa mpaka kufikia lengo hapa.
Stumai, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa anatazama live mapambano ya leo. Umecheza main card kwenye usiku ambao umekutanisha wanawake wote na wewe umeibuka kama queen. Zungumza na Watanzania, zungumza pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unatamani nini akifanye kwenye kwenu mabondia wa kike kuhakikisha mnafika mbali zaidi?
Napenda kwanza kuitumia nafasi hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, maana kwenye interview zilizopita niliomba kama atapata muda aangalie. Nashukuru kwa kunipa taarifa kama alikuwa anaangalia. Nachoomba na sisi atusupport, asiangalie tu mpira wa miguu na netball, na wanawake pia tumejiingiza kwenye mchezo wa masumbwi au ni boxing, ngumi pia. Na basi na sisi awe anatuahidi sio kwenye mpira tu goli moja na nunua milioni 5, basi atuahidi na sisi watoto wa kike upande wa boxing. Atuahidi basi kama tunacheza mechi kubwa kama hizi za kimataifa, awe anatuahidi chochote kitu ili tusivunjike moyo. Ninachopenda kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan kama ananisikia.
Stumai, hongera sana.
Asanteni sana.
Kila la heri.
Asanteni sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bababa.